Bahati yako. Na ukiniona pita mbali uniheshimu kama nyeti za mkweo.
Yaani hakika leo ngamia amepenya kwenye tundu la sindano. Huu ndo ulikuwa mwisho wako sasa. Hongera, umeokoa maisha ya binti yako kipenzi. Umekuwa msaada kwenye maisha yake.
Ukiona umekatazwa jambo, basi achana nalo, maana uswada ina jicho kali kuliko yetu sisi, na huenda ingetokea hatari.
Ah. Sawa. Kwa hiyo mzee, unahisi tutaendelea kumkimbia na kumwachia kiharibu mipango yetu mpaka lini?
Sio kila jambo utake kushindana nalo, hapana, na hasa linalomuhusu yule kijana. Nadhani nilishakueleza kwamba yule kijana ni hatari sana.
Sawa, lakini hatujafundishwa kuogopa mzee wangu. Yaani ninavyomwangalia yule binti anaonekana ni mweupe, yaani mweupe pe, hana hata kimoja, na nina uwezo vizuri tu wa kukabiliana naye.
We. Futa hiyo imani kabla haijakukuta. Yule kijana sio mweupe kama unavyodhani wewe, yule ni hatari.
Haya basi, acha nijifunze kukuamini, lakini Simba la Masimba Sengo siye mtu wa kuamini maneno bila ya vitendo. Na nikuahidi jambo, lazima nitenge naye muda wa kucheza naye singeli ya uswazi. Lazima nimshughulikie, siwezi kumwacha abadan.
Eti eh? Basi acha maneno yangu yasiwe ukomo ya kukuaminisha unachokiamini. Ingia ucheze.
Inafurahisha ninapopata taarifa kama hizi na kuona vidume wawili mnamwogopa mkono wa buza. Yani sisimizi anatishia tembo, yani mwili wa tembo ubongo wa mende.
Kasongo, unawashwa, una kipele kinatafuta mkunaji, si ndio? Ngoja nikwambie kitu, usipende kushika sehemu iliyoandikwa danger au hatari. Umenielewa wewe? Ha?
Mbaya hiyo. Usinitishe bwana, kwa alama gani ya hatari? Mbona amekimbia mbio kama Usain Bolt? Tena kwa kijana mdogo sana, alafu asira zenu eti mje kumalizia kwa mzee wa free delivery, yani umbea bila malipo. Jamani. Oneni aibu basi, mshajambia maji, mapovu yanatoka tu. Popo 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 popo. Mnanuka aibu.
We kijana we. We kijana we. Kijana we. Nimesema mara hizi mara tatu.
Huo mdomo wako huo wa kuchonga chonga mbele yetu hapa sisi utakupeleka pabaya huo.
Tena we mzee Mbilimbi usinitishe bwana. Bwana, mzee umezeeka ila una mbio kama kijana wa miaka 20. Tangia nianze hizi mambo zangu za umbea umbea na uprofessional wangu, ndio kwa mara ya kwanza namuona mzee alokula chumvi nyingi ila muoga. Mapepe baba na kitambi chako, muoga, unaogopa. Natamba pande zenu ila pande zangu hamwezi kutamba. Mbayo. Bye. Amitofo.
Unahisi mpango wako utaenda vile unavyofikiria? Vipi kama hatakuwa tayari kuongea lolote? Nini kitafata?
Kila jambo ambalo mwanadamu analipanga huwa haweki mawazo mbele kuwa kuna kukwama au kushindwa. Anafanya kisha anasubiri matokeo.
Ni sawa, ila ina maana mmeshindwa kwenda kwa waganga na kuangalia na kujua chanzo ni nini? Mbona nasikia kuna baadhi ya waganga huwa wanaweza kulitatua hilo.
Shida inaanzia hapo kwenye sentensi yako, kuwa kuna baadhi, kuwajua hao baadhi. Maana siku hizi uganga umekuwa kama sehemu ya biashara na sio huduma kama zamani.
Ni bora mngeenda kuwasikiliza hata wawili watatu ambao mtakaona majibu yao yanaendana, basi hilo ndio litakuwa jibu sahihi.
Acha kwanza nilifanye hili, kama nitashindwa ndio tutaangalia huo upande.
Vipi kuhusu hali ya wifi Hawa? Mpango wenu upoje? Maana akikaa katika hali ile ni shida sana.
Kuna jamaa yake anaitwa Mzidole na ndiye alidai kuwa anamsubiri. Kwa hiyo tunasubiri majibu kutoka kwake.
Aya, sawa.
Ina maana umeshindwa kabisa kuachana na Hawa na kuanza maisha yako. Kaka, huoni kama atahisi umekosa mwelekeo? Unadhani atakuheshimu tena kama mume?
Mwasi, sio kama nimeshindwa kuanza maisha yangu, ila kumbuka ile ni ndoa, haiachi kama mahusiano.
Na vipi juu ya imani yake kuwa unahusika kwenye vifo vya watoto wake? Unahisi hilo linaweza kuwapa amani tena?
Ikiwa alitamka kwa mdomo wake kuwa tuachane na nimpe talaka, na leo anasema amesamehe, tafsiri yake amejua kosa lake.
Kaka, mimi sikushauri wewe kurudiana na Hawa. Nahisi hapa kutakuwa kuna mpango mkubwa juu yako, na hili linaweza kuwa ni hatari sana kwako.
Acha kuwawazia mabaya. Unajua wale mwenye mawazo ya kijinga ni yule kakao mkubwa Mkamba, ila sidhani kama ana maamuzi kama Hawa akiamua jambo.
Ngoja nisiongee sana, sije nikakuvunjia adabu, maana wewe ni kaka yangu. Lakini nahisi kutakuwa kuna upofu kwenye akili yako na sio bure.
Samahani kaka. Bila shaka wewe ni kaka yake na Hawa. Na kwa taarifa zilizonifikia ni mgonjwa haoni. Na ninajua chanzo cha haya yote ni Kakoso. Huo ndio ukweli. Haumwi macho?
Wewe umejuaje kama anaumwa macho na chanzo cha ugonjwa wake ni Kakoso?
Kwani anaumwa au haumwi?
Ndiyo anaumwa, na ndio maana nimestuka kuona umejuaje, ikiwa dada Hawa hajawahi kutoka ndani na hizi taarifa hatujawahi kumfikishia mtu yeyote yule.
Kwako unaweza kuona haujazifikisha sehemu yoyote, Ila ninachojua dada yako anaumwa macho na chanzo ni Kakoso.
Sawa, nakubaliana na wewe kuwa Kakoso anahusika kwa namna gani. Umezipata wapi hizi taarifa kuwa Kakoso anahusika?
Ikiwa dadako Hawa anaumwa macho na umedai kuwa hajawahi kutoka nje wala kumpatia mtu yoyote yule taarifa, na nimefahamu, mbona haushtuki kujua kuwa ninajua Kakoso ndo chanzo cha hayo yote?
Kwani nini haswa lengo la kunisimamisha hapa na kunipa hizi taarifa? Maana nakuona unazunguka sana.
Oh, nazunguka. Basi sawa, nisikupotezee muda wako. Siku ukiupata muda, sintojizungusha tena. Utanitafuta, nitakwambia mwanzo mpaka mwisho chanzo cha matatizo ya dada yako. Naitwa Maina.
Ulivyo mgumu kuelewa mitaa. Utazani mgeni katika huu mji.
Wao walikwambia nani kuna mtu anaujua huu mji na mitaa yake yote? Hali ya kuwa wenyewe waliozaliwa hapa kuna sehemu hata hawajawahi kufika. Sembuse mi.
Sawa, ukosagi maneno ya kuongea na vile ukubali kushindwa. Twende. Dada! Dada Maina.
Karibu.
Asante. Nimemwona basi. Nimemwelekeza yeye, lakini wapi? Mara naona hapatikani. Sijui simu yake itakuwa imezima.
Basi sawa, sio mbaya. Hata siku nyingine, au anaweza akabusti simu maeneo aliyopo kisha akakupigia.
Ngoja tusubiri kuona kama atafanya hivyo. Leo mchana utakula nini?
Nitakula makange ya kuku na ndizi mbili, ila naomba uzikaange.
Sawa. Ila ndizi ndani hamna, ziliisha.
Chukua hela pale kwenye meza ya TV kisha ukanunue.
Basi sawa. Acha mimi niende nikanunue muda huu. Maana masaa yanaenda sana.
Basi sawa.
Hilo mbona nilishakwambia kwamba nilichokifanya kilikuwa cha ziada tu. Sasa unaponiuliza tunafanyaje, nami vile vile naweza nikakuuliza tunafanyaje.
Sasa mzee wangu, unavyosema kwamba nisikuulize, Unataka nimuulize nani? Hasa ukizingatia katika kipindi hichi mambo yameenda hovyo kabisa.
Labda unielekeze nini cha kufanya, ila kwa akili yangu sioni kitu chochote cha kufanya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba zoezi limefika ukomo? Miaka 11 bila mafanikio, alafu leo unaniambia eti kwamba zoezi limefika ukomo. Unahisi upo sawa kweli mzee wangu?
Wapi nimefanya kazi yangu na ikaenda tofauti, kisha nikasema zoezi lirudiwe, kama si makosa yako.
Ni sawa mzee wangu, lakini ulikuwa bado una nafasi ya kuweza kurekebisha makosa. Mbona mwanzo ulisema kwamba jambo lolote ambalo lipo chini ya jua liko chini ya uwezo wako? Mbona leo umebadilika?
Siku zote binadamu huwa wanajisahau sana, hasa wanapopata tatizo. Huwa hawaangalii chanzo cha tatizo, ila wanaangalia tatizo lenyewe, na huwa wanafika mbali sana na kulaumu wasiostahili. Ndio wewe sasa unachokifanya.
Kwa unavyoona wewe, ile sehemu itakuwa ni ya biashara.
Sema shida ni moja tu, hakuna njia kubwa ya kupita magari, ila kama ni mtu ambaye atakuwa atumii magari, basi pale kuna mfao.
Basi sawa, tuitangaze kama kuwa sehemu ya biashara, itakuwa poa sana.
Wazee wa sistimu, habari yako? Naona mpo ofisini kwenu, mmepoa wenyewe. Unajua nini, kwenye hii dunia kila mmoja ana ofisi yake. Mwingine yupo sokoni, basi jua pale ndio ofisi yake. Mwingine Ikulu, pale ndio ofisi yake. Nyinyi mpo hapa kijiweni ndio ofisi yenu, ila kwangu mimi ni tofauti sana.
Ofisi yako ni ipi? Hadi umesema imekuwa tofauti sana.
Bwana, usiseme hujui. Wewe unadhani nitakuwa na ofisi gani? Zaidi ya miguu yangu. Yaani kama itatokea nikavunjika miguu, basi kazi yangu imeingia wadudu, imeingia dosari, sifanyi tena kazi, nitakuwa nalala nyumbani mwenzenu.
Ukiwa unataka kumaanisha nini?
Mimi ni mzee wa free delivery, yani umbea bila malipo. Na siku hizi wanapenda kuniita mzee wa somo, yani nakupa umbea mdomo wako usinuke na somo wako bado inaendelea. Ili nifanye hiyo kazi, miguu yangu inahusika sana kufika sehemu ya tukio. Kwa mfano hapa, wewe unadhani kipi kitakuwa kimenileta zaidi ya umbea, umbea, udambu dambu, udambu dambu wa saumu, ili somo yako iende vizuri.
Kwa hiyo kazi yako ni umbea tu, si ndio? Angalia wewe, usije ukafinywa na wachawi wa mayai.
Bwana, usiseme kazi yangu, sema professional yangu. Yani umbea mkokonokwa, kokono kokono. Bwana, yani napenda umbea hata kuliko kula. Yani kwa mfano nisikie Mwanza kuna jambo la siri, yani nipo tayari kugharamia, yani nitoe nauli yangu niende Mwanza nikafanye tukio, ila kicheko. Mzee wa free delivery, yani umbea wa saumu, nakupa umbea mdomo nakuwa unuki. Na siku hizi wanapenda kuniita mbea mkokonoko, yani kokono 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 kokono, unakokonoa.
Mchana ulitamba sana na kisha ukakimbia na ukadai kuwa wewe ni mweza wa yote, na kisha ukakimbia kama mtoto wa kike. Ila kwa sasa itakayokimbia hapa ni roho yako tu, kurudi kwa muumba wako.
Binti ya Sinta, huwezi kunitisha. Mimi ndio gogo la choo, siogopagi mashuzi na sitishiki simba la masimba sengo. Abadan wasalan.
Ni sawa. Nasikitika kuwa leo itakuwa ni mara yako ya mwisho kuona mkono unaomeremeta. Ukipenda unaweza kuuita mkono wa buza.
Nisikilize Shangedele, mimi siogopi huo mkono wako wa taarabu. Acha kuimba taarabu. Kidume, nimefika katika uwanja wako, nataka tulicheze goma, usiniimbie taarabu. Na leo nimekuja kuupaka mafuta mwana kondoo. Mimi ndio mchungaji wa wachawi. Acha nikupe upako, nikutoe pepo.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Toba toba.